ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ومن إليه مصيرنا ولي النعمة علينا من الشاهدين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل واطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. وبسند المتصل إلى الإمام جلال الدين المحلي نفعنا الله به وبعلوم آمين. قال الله تعالى: فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال: إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال: ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. صدق الله العظيم. معاشر الحاضرين، jana tulieleza aya mbili, aya tatu za kwanza za Nabii Allah Musa na Khidri. Tukaeleza kwa kirefu kitu mafundisho gani yapatikanayo, na kwenye ziswa siku zote Qur'ani litundhira qauman ma undhira abahu, ni kuwaonya watu. Utawaonya watu, wataonywa watu kwa elimu ambayo kwamba iliyoko. Tumesoma katika Suratul Kahfi, ilikuwa si muhimu watu waelezwe walikuwa ni 7 au walikuwa ni 6 au walikuwa ni 8. Si muhimu kuelezwa majina yao, wazazi wao, na visa vingi kwenye Qur'ani huwa namna hiyo. Nabii Allah Yusuf hakuelezwa mamake ni nani, hakuelezwa yule mfalume ni nani, hakuelezwa yule aliyekuwa huko gerezani alomtia ndani ni nani. Sio muhimu. Muhimu ilikuwa ni kile kisa chenyewe, mafundisho ambayo kwamba yapatikana kwenye Nabii Musa ni vile vile. Hapa Qur'ani imeeleza lakabu ya Khidri, hakuelezwa jina lake. Si muhimu mtu kujua jina lake, ni ile lakabu yake na ile mafundisho yake ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alompa. Wametoka, ikianza tu ni kwamba mimi nenda safari ambayo kwamba au amdhi ya hukuba. Hukuba ni miaka 80, kuonesha umuhimu wa kuitafuta elimu. Hakuna kitu kikubwa. Watu wawili, maroho wawili hawashibi. Man humani la yashbi'an, talibu ilmin wa talibu dunya. Atakaye ulimwengu hachoki, na atakaye elimu hachoki. Akaonesha ile raghba ya mtu ataka awe nayo, akasafiri kutoka Sinai mpaka Majma al-Bahraini, pale ambapo mkamba bahari mbili hupambana, Baharul Ahmar ile Red Sea na Mediterranean Sea, tip of the, akenda mpaka pale.
Kwenda kumtafuta, ameambiwa na Mwenyezi Mungu. Akifika pale amepewa alama na Mwenyezi Mungu mahali pa kufika. Wametukua chakula chao, wameketi pale, mara yule mtoto Yusha. Kisha tukasema faida ya kutukua mwanafunzi. Mwalimu kazi yake si kusomesha tu, lakini awe ni murabi, atamlea. Na yule amelelewa, na yeye ndio alishika makamu ya Musa, na yeye ndio aloambia Banu Israila udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, yaliingia nao mpaka Israeli. Alitukua mafundisho yale kutoka kwa Musa, na ameketi na Musa, amemlelea Musa. Mwenyezi Mungu atuambia kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimun wa bima kuntum tadrusun. Elimu hazisomeshwi kwenye madeski. Elimu lazima uwe naye yule mwanafunzi, umpe yote ulionayo, ile suhba ipatikane, ile siri ya yale masomo, siri baina yako wewe na Mwenyezi Mungu aipate yule. Na hivi ndivyo masahaba walivyokifanya. Kina Ibn Abbas wamewasomesha watu kinamna hiyo, na kina Urwa wamesomesha watu kinamna hiyo. Wakenda kulikuwa hakuna cha university. University wewe umesoma kwa nani? Akija mtu aitwa shekhe, muulize shekhe, wewe nani? Umesoma kwa nani? Mwenyezi Mungu alipomtaka kumsifu Jibrili, alimsifu mtume kwamba yeye amesoma kwa Jibrili. Wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa. Allamahu shadidul quwa, aliyemfundisha ni huyo shadidul quwa. Na yeye mtume, na yeye akaketi akakaa na masahaba, akawapa za kuwapa. Masahaba hawakupata kitu kikubwa sana kwa sababu ya lolote, ni kwa sababu ya ile suhba ya mtume. Ile suhba ya mtume imewafanya wawe tofauti. Kulikuwa na tabiina, wanazuoni wakubwa zaidi kushinda masahaba, kama kina Imam Nafi', ile elimu ikipiga mawimbi kwao, kama Imam Malik, elimu ikipiga mawimbi, lakini hawashiki chembe ya sahaba aliyoko karibu na mtume. Kwa sababu gani? Amemuona mtume, amekaa na mtume. Ile suhba ndio kitu muhimu. Wale masahaba sababu kuwa ni watukufu si kwa sababu walikuwa wajuzi mno. Katika wajuzi wa masahaba mbako ni wachache kuliko tabiina. Tabiina ni wengi na tabiina ni wengi kushinda tabiina, lakini ni ile suhba ndio walioipata. Watu wakitoka, kama jana nasema Imam Ahmad ametoka kutoka Iraki, amekuja mpaka Maka, akatoka Maka akaenda kwa Sanaa, kwa Abdurrazzaq Sanani, kwenda kupata nini? Kupata ile suhba. Na huyu mtoto aliipata namna hii, na Mwenyezi Mungu atuambia kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimun wa bima kuntum tadrusun. Yakiwa madrasa zetu zitafuata mfumo walioko kwenye maskuli, watapotea. Ati kusomeshwa kwenye madeski hakuna baada ya masomo mwalimu atoka enda zake, hawajuani. Lazima kuwe na tazkia.
Tazkia haipatikani katika elimu. Tulisema kuna vitu vitatu. Kuna information. Information utaipata kila mahali. Internet zimejaa information, waweza kujaza msikiti hunu, lakini haina maana bila understanding, bila ya kujua. Kujua mpaka uende ukapige goti ufahamishwe, uelezwe. Kisha kuna na application, hiyo ndo hakuna kabisa tena. Application ni yule shekhe akuweke namna ya kufanya yale mambo, ile tarbia na tazkia. Ndio kwenye madaris mengi yamepotea kwa sababu hakuna application. Lazima sasa wazazi wao wafanye application, wawe wao wazazi wawe ni mfano mwema kwa wale vijana, wawe wao wasakaa nao, wasome nao, waswali na wao, yale waliosomeshwa na wao, na wao wajaribu kuyatengeneza, ili yule mtoto awe atakuwa mtoto. Elimu ndio Musa alimtukua huyu Yusha. Yusha maskini alipoambiwa toa chakula tumechoka, akamwambia chakula pale tulipotoka yule kutoka yule samaki, fa inni nasitu alhut, mimi nimesahau samaki aliingia kaingia baharini kaogelea, kisha na mimi nilisahau kukwambia, wama ansanihu illa shaitan anadhkurahu, ni shaitani tu ndio anisahauzisha. Akamwambia hapo ndipo napatakapo mimi. Pale yule samaki alipotoka kwenye taa akaingia majini, hapo ndo nitampata huyo tumtakaye. Chakula sio muhimu. Chakula hata paka na panya hula. Innamal aklu shimatun lilbahaimi. Muhimu wa amma alqasdu illa ijtima'atun, makusudio ni kukutana na huyo mtu. Mimi nimetoka huko nitokako na ninaambiwa ni pale. Wakenda bab, wakapambana naye. Fawajada abdan, wakampata mtu ambaye ni abd. Abd kwenye makamu al-ubudia ni sifa kubwa sana, ni cheo cha izi na sharaf. Mwenyezi Mungu alimpa makamu haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Subhanalladhi asra bi'abdihi, mja wake. Ameanza na subhana, kullu ujubatin subhanallah, kila kitu cha ajabu. Manake ushtuke, ametakata na mawi Mwenyezi Mungu ameileta sifa kubwa yake sana, kumwambia alladhi asra bi'abdihi laylan, bi'abdihi, mja wake, ili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Mwenyezi Mungu atuambia fawajada abdan, ilikuwa ni mja wake. Katika sifa zake ni ile lakabu yake, asimamapo, apitapo kwenye jangwa hubadilika lile jangwa likawa ni khudhr, nikawa ni green. Green ni maisha, green ndio maisha, ile photosynthesis, maisha yote yatoka kwenye kitu rangi ya kijani, yale majani yageuka. Basi Khidri ndo akaitwa Khidri. Akamwambia Nabii Musa, akampigia salamu, akamwambia salamu alaika, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akamwambia ya Nabii Allah Khidr, akamwambia wa alaika salam ya Musa. Akamwambia nani alikufundisha kwamba, alikwambia kwamba mimi ni Musa? Akamwambia yule aliokutumiliza.
Aliyekutumiliza kuja kwangu ndio aliniambia kwamba wewe ndiye Musa. Akaona hey, sasa hapo makubwa. Musa akawa down to earth wa mtu ambaye kwamba cheo chake yeye Musa ni mkubwa sana, ni ulul azmi minar rusul, katika watu wakubwa. Wale Banu Israila wote wako chini yake. Wa inni faddaltukum ala alalamin, mimi nimefadhilishwa mimi na nyinyi nyote. Lakini sasa mtu katika watu wake, Mungu amwambia nenda ukasome kwake. Akija akawa yeye lazima ateremke chini elimu, ikawa aishimu elimu, hamwangalii Khidri, aishimu elimu. Masahaba, Mtume akiingia msikitini basi watu huinuka, lakini Mtume anambia ijlisu ijlisu, kaeni kaeni kaeni. Hata safari moja mmoja akamwambia haiwezekani, qiyami lilazizi alayya fardhun, kusimamia kwangu wewe ni faradhi, wa tarkul fardhu ma huwa mustaqimu, na kuwata faradhi sio jambo la sawa. Ajibtu liman lahu aqlun wa dinun, namstaajabia mtu mwenye akili na dini yake. Yara hadha aljamala wala yaqumu, auone uzuri huu asiweze kusimamia. Hasan bin Thabit pale pale Mtume akateka sana. Mtume akiingia akisema ajlisu, watu wote wamekaa chini. Watu atazungumza nao atoke, akitoka aona watu njiani nje wamekaa chini. Vipi, kuna nini? Watu wapita ndia, asema ya Rasulullah, tukusikia kusema ajlisu, watu wameketi. Hii ndio alikuwa Mtume wakati wa Hudaibia. Mas'ud Thaqafi amekwenda kutaka kuangalia Muhammad vipi ataweza ataka kusuluhisha baina Makureshi na Mtume. Akifika Mtume azungumza na masahaba, watu wamekaa ile attention ya hali ya juu, mpaka ndege wakaa kwenye mafuzi yao, kwenye mabega yao. Wewe fikirisha watu wakae hivi attention, kisha ndege aje akae kwenye bega la mtu aone kwamba ni kitagaa cha mti. Ni attention aina gani? Mas'ud Thaqafi alipokwenda kule akamwambia, jamani, mimi nimekwenda kwa wafalme wote ulimwenguni, sikuona mfalme zaidi ya Muhammad. Wale watu wake wakaa kimya, attention, kila mmoja amsikia. Wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara ayunahum tafidhu min ad-dam'i. Akianza kusema Qur'ani watu matozi yawatoka, attention ya hali ya juu kabisa. Vipi watu wasiweze kufaulu? Na hii ndio wanazuoni walivyokuwa. Masahaba, akiingia sahaba, watu mji mzima utatoka kwenda kumfuata sahaba yule. Ankuja Bilal Madina, Bilal anketi karibu miaka 5 hajaja kwa Mtume. Mara muota Mtume akamwambia Bilal, umetugura. Basi akiingia msikitini Bilal akamwambia, bwana, mimi nasafiri sasa hivi nenda zangu Madina. Alikuwa kwa Bahrain. Akatoka mpaka Madina. Akisikilia Madina, Madina yote ilikwenda kumpokea Bilal. Watu wote wametoka, masahaba wote. Bwana Mtume sema Bilal sayyiduna. Wakatoka wakiingia na yeye, watu wote furaha kwa kumuona yule Bilal. Jamaa akamwambia basi tuadhinie Bilal. Akamwambia siwezi kuadhini mimi, kutoka baada ya Mtume sikuweza tena kuadhini. Akamwambia lazima. Hasan na Hussein wakalia, akamwambia haiwezekani. Akapanda juu akaadhini.
Ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, ile Madina ilitetema kabisa. Alipofika ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, Bilali alilia na Madina mzima ikalia. Haya ni malezi wameyapata kwa mwalimu wao, na ikiwa malezi tutayapata namna hii kwa wanafunzi wetu, ni kwa kuwa mambo lazima yatengenezwe, hayawi tu overnight. Kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimun wa bima kuntum tadrusun. Akamwambia Nabii Musa, akamwambia Khidri, hakumwambia mimi nimeitwa na Mwenyezi Mungu, hakumwambia mimi nimeitwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ameshaambiwa na Mwenyezi Mungu, huyu tumempa elimu min ladunna ilma, elimu ambayo amepewa na Mungu, si elimu ya kutafuta kwenye vitabu. Musa akamwambia hal attabi'uka, mimi naweza kukufuata? Hal attabi'uka ala an tuallimani, ili unifundishe, mimma ulimta rushda, kwa lile ambalo kwamba utanieka sawa, maanake nitakuwa na uongofu. Hapa yule ameketi makamu ya chini kabisa kumwambia mwalimu wake, hakumwambia mimi bwana nimetumwa na Mungu kadha kadha, mimi. Na hii ndio adabu. Kuna mmoja katika wanazuoni wakubwa sana huku kwetu, Habib Omar bin Smith. Habib Omar bin Smith babake ni Said Ahmad bin Smith, ambapo kwamba yasemekana Unguja hakujaliwata, hakujakanyaga mtu ambaye ni hodari, akili yake ikifanya kazi sana kama Said Ahmad bin Smith. Sasa alimpeleka mtoto wake Shibam kwao, akenda akasoma kwa ami zake wote, akenda akasema kwa mashekhe wote, akaja Tarim akasoma kwa mashekhe wa wakati wake kina Habib Ali al-Habshi na Said Abdurrahman Mashhur na wengineo, akasoma kila mahali. Aliporudi Habib Umar kwa babake, babake akamwambia nenda kwa Sheikh Abdullah Bakathir ukasome. Sheikh Abdullah Bakathir ni katika wanazuoni wakubwa, mwanafunzi wa Said Ahmad bin Sumeti, ni shekhe lake Habib Saleh bin Ali Jamalillayl, lakini ye mwenyewe alikisema la muslim, mimi sitaki kwamba ni shekhe langu Habib Saleh, lakini Sheikh Habib Saleh mwenyewe alitaarifu kwamba huyu ni shekhe lake. Na huyu Sheikh Abdullah Bakathir aliketi, alikuwa akikaa sana na Habib Saleh, pengine si wiki mbili wiki tatu wakaa pamoja tu. Akamwambia, bwana, mimi nataka shekhe wa kunipeleka kwa Mungu. Akamwambia, akampa sigha swala Mtume iswali, akaisoma ile swala ya Mtume, akamwambia nimemwona mtu kadha kadha kadha. Akamwambia basi huyo mtu panda jahazi uende zako Unguja, shekhe lako uko Unguja, akungojea Unguja. Ndio sababu ya Sheikh Abdullah Bakathiri kwenda zake Unguja, alikuwa ni mtu wa Lamu. Akapanda safari, akifika Unguja auliza msikiti wa Juma ni upi, akaambia ni ule. Akifika Said Ahmad bin Smith amngojea, kama namna ya Khidri kwa Musa.
Basi ilikuwa ni kama Musa kwa Khidri vile anavyokuwa Sheikh Abdullah Bakathir. Na hii haya ndiyo mambo ambayo kwamba wanazuoni wetu wameyapata kwa mashekhe zao. Akija hapa Habib Omar bin Sumeti, tuko kwa Saleh Alian, basi watakuja na waona mimi ni mdogo, namuona Sharif Said, namuona Sharif Haddadi, namuona na wazee wetu wote wamekaa kimya namna hii, hakuna mtu ainua uso wake. Ile heshima ilikuwa ni hali ya juu kabisa. Ndio elimu zao zikabariki. Ile adabu, adabu ndio kitu kikubwa sana. Alimwambia hal attabiuka, naweza kukufuata? Hakumwambia nenda, mimi nakuja nisomesha. Naambia hal attabiuka, mimi nataka kuwa student wako. Ala an tuallimani, upate kunifundisha uongofu ni upi. Lazima uwe na shekhe wa kukupeleka. Gari lazima ufundishwe, ati kwenda kwa Mungu utakufundishwa. Na hii ndio makosa iliyoko. Dini yafanywa kama kitambara tu, mtu yoyote aweza kuwa. Wewe ukiwa na swali lolote la tiba mpaka uende kwa daktari, lakini kwenye dini hayo yote haiendi hivyo. Kila mahali kuna watu wake. Ukitaka kutoa jino utakwenda kwa dentist, hutokwenda kwa plumber, atakutoa kitaya. Na dini ukitaka kwenda kwa mtume nenda kwa mashekhe wakupeke kwa mtume. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, kamba innaka lan tastatia. Yule mwalimu sasa ampa makubwa, akamba innaka lan tastatia, huwezi. No. Sasa shekhe ambiwa kwamba huwezi, akamwambia satajiduni insha Allahu sabiran, ntajaribu. Satajiduni insha Allahu. Alitumia insha Allahu kwa sababu wewe hutamallak future, wewe hutamalik hapo ulipo. Usiseme kwamba nitafanya, tumia insha Allah tena ya kitasawuf, si insha Allahu ya kinahau, in harfu shartun jazim. Insha Allahu, kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio atamalak kila kitu, mimi ni kama robot tu, sitamalak wakati, sitamalak hali. Insha Allahu sabira, wala asi laka amra, wala siwezi kukuasi wewe. Na hii ndio sharuti kubwa, wala asi laka amran. Ile maana huyu Anas bin Malik ameketi kwa Mtume, hakujua hata siku moja Mtume hakumwambia fanya hili akafanya hivi. Wakati mmoja tu Anas bin Malik alimkosea Mtume. Mtume alikuwa ameketi nyumbani kwake, asema nani atakayekuja apendwaye Mungu na mtume wake, tukala pamoja. Alikuwa mtume hali peke yake. Anas asikia tu, mara pale pale akatokea Saidina Ali akabisha mlango. Anas akaenda akamwambia mtume yuko wapi? Akamwambia hayuko. Akarudi akauliza, jamaa namna gani? Mtume yuko ndani. Na kwenda Anas anambia hayuko. Ankwenda tena, akirudi akamwambia mara ya tatu mtume alikuwa shafungua ile sava pap, Angalia, aona pap. Akija tu Ali, ingia. Akamwambia Rasulullah, huyu kijana ameniambia mara mbili, mara tatu kwamba wewe huko. Akamwita Anas, akamwambia Anas, kwa nini umemwambia hivyo? Akamwambia Rasulullah, mimi nilikuwa nataka jamaa yangu aje ale na wewe umkate. Mtume akasema si makosa mtu kumpenda jamaa yake. Kwa hivyo watu walikuwa hawakosi kabisa amri, wakisikiza kweli kweli. Wakiambiwa amri na mtume basi ni hilo hilo. Sasa tutakoma hapa, Sayyid atatuelezea ya kutuelezea.
Alhamdulillah kwa kudiriki mwezi wa Ramadhani na kuwafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuendelea na mazoea ya kheri ya madarasa ya faida na nafuu. Na hii ndio hali ya mu'min. Mu'min ikipita siku hakufaidika katika dini yake huwa si siku kwake. Ikipita siku hakumtaja Mwenyezi Mungu huwa si siku kwake. Ikipita siku hakusoma Qur'ani huwa si siku nzuri kwake. Siku ni ile ambayo kwamba atakuwa na yeye yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya madarasa mashekhe zetu na wazee wetu wema walotutangulia waliona faida yake, na watu wamepata elimu kupitia madarasa na kupitia kuketi mbele ya mashekhe kupokea ilmu. Na ilmu yataka tawadhu, la yataallamu alilma kama alivyotuambia Ata ibn Rabah, la yataallamu alilma ithnani mustahyin wala mustakbir. Watu wawili hawawezi kuipata elimu. Na darasa leo ni kuhusu elimu. Kwa hivyo raha ya dafu, raha ya maji ya dafu ni kunwa kule mule ndani ya dafu, siku ya toka tia kwenye glasi. Tumeyapata maudhui ni ya elimu, na Alhabib alhamdulillah muhdhar, Mwenyezi Mungu atuwekea mhifadhi, ameyaeleza mengi ya faida na ameyabakisha mengi. Na mimi mdogo wake insha Allah nitajaribu kufuata hatua zake tupate kulipamba ili darasa, tukitoka tuwe na nuru ya ilmu. Wama dhalika ala Allah bi'aziz. Allahumma amin ya rabbal alamin. Watu wawili hawapati elimu. Mustahin, mtu wa kwanza mwenye uoga na haya. Yani yeye kiingia mahala kama hapa watu wameketi kwenye darasa ya ilmu, asimame kwenye mlango atungie tungie, ningie singie, au na haya. Lakini kwenye mipira ni shujaa mkubwa na ajulikana nafasi yake pa kuketi ni wapi. Lakini kwenye mambo ya siasa na mambo ya anasa na mambo ya upuzi ajulikana yeye nani, isipokuwa akija kwenye mambo ya khairi kama haya amekuwa huja muoga muoga, ajui angie singie, na kama ataketi enda katafute mahala penuni huko asionekane kamwe kama uko darasani. La, mustahin au na haya katika, na Mwenyezi Mungu hapendi hiyo, si haya, hiyo ni haya madhmum. Ukirudi katika vitabu vya mashekhe wetu wa tasawuf watakueleza haya ambao kwamba ni madhmum na haya ambao kwamba ni mahmud. Hakuna alokuwa na haya kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna walivyopokea masahaba kina Saidina Anas hapa tumesikia akitaja radhiallahu anhum ajma'in, asema kana ashadda hayaan min al-adhra'i fi khidriha. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam jumla yake alikuwa ni shujaa, ni mshupavu, ni hodari, ni kamanda, ni kila kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa ana haya ya ajabu, Amshinda mwanamwali, si wanawali wa leo, amshinda mwanamwali. Wakati ule wanawali walikuwa hawaonekani, wako ndani huko, sio ndani ya nyumba. Kuna zumba maalumu za kufita wanawake ndani ya nyumba. Walipokuwa wanawake wakihifadhiwa, walipokuwa wanawake wamewekwa katika nafasi yao na thamani yao yajulikana. Leo wanawake wamekosa thamani kwa kukosa haya. Basi Mtumi wakati huo mwanamke alipokuwa na haya alikuwa haiwezi haya ya Mtumi sallallahu alaihi wasallam. Ashaddu hayaan min al-adhra'i fi khidriha. Mtu wa pili ambaye kwamba hapati elimu na huyu mwenye haya, utaona wakati watu pengine ana suala la ilmu ataka kuuliza, lakini bana uliza wewe. Hawezi kuuliza wewe mwenyewe ndio mwenye haja. Uliza suala. Uliza wewe, uliza wewe. Si ubaya, lakini ni kuonesha kwamba hana ushujaa wa kutafuta ilmu. Mtu wa pili mustakbir, mwenye kibri. Mimi nisome kwa fulani, ana khairun minhu, mantiki ya ibilisi hiyo. Mimi kwanza kabla ya kufikiria kwenda kusoma kwake au nisisome, mimi ni bora kuliko yeye. Ustadhi kanzu ndarandara imechoka, hata kupigiwa deki haifai, ndio nikasome kwake. Au mimi na nasaba fulani nende kasome kwa watu fulani, haiwezekani bana. Au mimi elimu iko kwetu, kwani yani lugha kama hizo, mustakbir, mwenye kibri. Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Paka Mungu atuambia wa in yarau sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yarau sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila wa in yarau sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila. Ajua wazi hapa mimi huyu ana elimu, nitafaidika kwa ilmu yake, ataniongoza mwongozo mwema. La yattakhidhuhu sabila, hana haja naye. Akhtari kwenda kusoma kwa mtu pengine ni madai tu, wala hakuna ilmu, lakini basi ataonekana kwenye jamii kwamba yeye asoma kwa mtu fulani mwenye jina. Mustakbir, watu wawili hawa hawapati elimu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyoonyesha aya, huyu fata Musa Sayyidina Yusha bin Nun, ambaye alhamdulillah nilibahatika kwenda kumzuru kule Al-Urdun, Jordan. Kama alivyosema Al-Habib, yeye ndo aloingia na jeshi la Sayyidina Musa kuingia kuiftahi Palestine. Nabii Allah Harun alikufa jangwani siku za 40 sanatan yatihuna fil ardi. Na ni mmoja, si kwamba alikuwa basi afuatana na Musa na Musa alimpenda tu, la, alikuwa ni fata fata kweli kweli. Fata katika lugha ya Kiarabu si kijana tu, inao maana hiyo, lakini kuna na maana nyingine, min alfutuwa. Na futuwa ni ukakamavu na kujitolea katika mambo ya kheri, katika mambo mazuri, katika mambo makubwa. Ashabil himam alaliya, watu ambao kwamba wana himma. Waqila anna alhimmata ismullahi al'azam, kwamba hiyo himma, mtu akiwa na himma basi yeye ana ismullahi al'azam, hakuna kitu kitasimama mbele yake. Himma, kuna himma ya kiwiliwili, mwili ujitume kweli kweli katika kutafuta ilmu, katika ibada, katika kujipinda kama mwezi wa Ramadhani alivyokuwa akijipinda mtume wetu sallama, bali ilikuwa ni mfumo wa maisha yake. Mtume alikuwa hapumziki, yeye yuko katika ibada, yuko katika jihadi, yuko katika kuongoza umma sallallahu alaihi wasallam. Ni himma, lakini kuna na alhimmatul qalbiyya. Hii ni hawana ila mashekhe wakubwa, masufi kwa ufupi, mabwana. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm, wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapa ilmu alkitab. Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Utul ilm, walipewa ilmu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na ilmu hii ni aurathahumul himma, ikawapa himma ambapo kwamba inaitwa alhimmatul qalbiyya. Wali wa Mwenyezi Mungu al-arif billah akimwangalia mtu basi jito lake lile lilofungamana na moyo wake, moyo uliofungamana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, humbadilisha ule mtu hali yake. Na haya yako wazi kabisa na yameonekana na bado yako, wala hatumalizika, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha wa huwa khairul warithin. Yule fata Musa si kwamba alipendelewa tu, alikuwa na tukieleza maana fata kwamba minal futuwa, na pia fata hutumika kwamba ni mtumwa au mfuasi wa watu wasiokuwa na mpango, hajielewi. Huyu kijana chetu tu, maanake hajielewi, hana mipango yote tu, yuko nyuma yetu tu. Na mambo haya alikuwa hayapendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuata mkumbo tu. Siku moja Saidna Umar, kuna barobaro alikuwa hamwepuki, kila mahali yomfuata Saidna Umar. Saidna Umar akamwambia, ala araka la tufariquna ya fata, unani mbona hutuepuki na kuona saa zote tuko pamoja? Akamwambia, hubban fika ya amira almu'minin. Akamwambia, nakupenda sana Amirul Mu'minin, basi mimi kufuata fuata tu. Lakini Saidna Umar alikuwa ana macho ya ndani akiona, alikuwa min ahli albasira wasarirati almunira, alikuwa ni mmoja katika waliokuwa wakiona kwa shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, amalaka ma Allahi shughlun, hivi wewe huna nafasi na faragha na Mola wako, wewe uko nyuma ya Umar tu saa zote? Yaani hapa wale mabwana wakubwa si kama wapendwa kufuatwa fuatwa na mitakaso ya viatu vya watu tu, watu wako nyuma yao. La, walikuwa lengo lao watu wakiwafuata wawasukume wapeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambaye wewe huna shughuli na Mungu, Mola wako huna faragha naye wala khalwa. Yale maneno yakafika mahala pake, yakathirika nayo yule kijana. Saidna Umar akamkosa muda. Baada ya miezi akawatuma kile kibarobaro alikuwa mashallah akinifuata saa zote, yuko wapi? Akamwambia yuko Amirul Mu'minin. Akamwambia muiteni. Akaenda akiitwa, akamwambia kila akienda wampata kwenye ibada, kwenye dhikri, kwenye swala zake, yuko mashghul bi rabbi. Wakirudi kumbe Saidna Umar akamwambia, na kesho nendeni tena mkamuite, mkimpata faragha muiteni. Wakija wakampata amemaliza maliza nyiradhi, akamwambia Amirul Mu'minin akiitwa inuka. Akainuka akafuata. Akifika Saidna Umar akamwambia, bwana hatukuoni tena, ile mazoea yako umeyakata. Akamwambia, wajadtu Allaha khairan min Umar, nimempata Mungu mimi ni bora kuliko Umar. Akamwambia, arafta falzam, hapo hapo zuia, hapo hapo, ushaona ushajua. Kwa hivyo Saidna Yusha bin Nun ni katika wale wanne waliohifadhi Taurati. Vitabu vilivyotangulia vimehifadhiwa, lakini na watu wachache wa kuhesabika. Angalia Qur'ani yetu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mwenyezi Mungu ameiteremsha na ametukua ahadi kuhifadhi, iko katika nyoyo, qulubuhum anajiluhum, kama tulivyosifiwa katika hiyo Taurati ya Musa alayhi salam alipomwambia naona umma sifa yao kwamba nyoyo zao na vifua vao vimehifadhi yani Qur'ani yao, nijalie ni ummati wangu. Akamwambia hao ni ummati Ahmad sallallahu alaihi wasallam. Leo Qur'ani imehifadhiwa kweli kweli, mamia ya maelfu kama mamilioni ya Waislamu, mpaka watoto wadogo mpaka vipofu wahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini Taurati lam yahfadh at-Taurata illa arba'u, Harun, Musa wal Masihu Yusha'u. Waliohifadhi Taurati ni watu wanne tu, Nabii Allah Musa mwenyewe na Harun alayhi salam na Sayyidina Isa alayhi salam na huyu bwana ambaye kwamba fata Musa Yusha bin Nun alayhi salam. Huyo alihifadhi Taurati, alikuwa akimpenda sana Nabii Allah Musa. Na kisa kitakuja huko mbele, isipokuwa na sheria tu kuonesha kwamba baadhi ya watu fahamu zao kutoelewa Qur'ani, wakwambia kwamba yule alikuwa na ilmu ya kumshinda Nabii Allah Musa.
Naam, ni ilmu sampuli tofauti na alokuwa nayo Nabii Allah Musa. Lakini utamshinda wapi kwa ilmu mtu ambaye kwamba Nabii Allah Musa alikuwa hashutuliwi na mtu? Nabii Allah Musa, wakallama Allahu Musa.
تكليما.
Hebu wewe mfikirie mtu aliyowekwa daraja kama hiyo, azungumza na Mungu kuzungumza.
وإني فضلتكم على العالمين.
Wa inni faddaltukum ala alalamin. Mwenyezi Mungu amewatukuza Bani Israel wakiwemo mitume wao, na Nabii Allah Musa ni katika wakubwa katika mitume ya Bani Israel, bali ndiye mwenye tarehe kubwa katika mitume ya Bani Israel. Na min ulil azmi fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, ambiwa Mtume sallallahu alayhi naye ni bwana wao. Angalia elimu hiyo. Ukitaka kujifundisha subra Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi uangalie mitume nyuma yako ambao kwamba ni katika ulul azmi, kina Nuh alayhi salam na Musa alayhi salam na Isa alayhi salam, walivyokuwa wakisubiri, na yeye ndiye mwenye subra kuwashinda wote hao. Ikiwa Nabii Allah Musa na Yusha bin Nun walimkosa samaki, na hii kuonesha mbona hatukuambiwa mikate au wali au kitu gani au sima, manake mwanadamu apenda vitoweo. Ndio tena samaki alikuwa, kuna riwaya mwenye kama umeipitia kwa amechoma ule samaki, na samaki wa kuchoma akapata na tustiane tusiteremshane nyute tuko kwenye saumu. Basi mwanadamu apenda vitoweo, lakini talibul ilmi hatakiwi kupenda anasa na starehe ya kula. Ilmu na kula hazipambani kabisa. Ndio maana hata madarasa katika Ramadhani hufana, maneno huwa yakisikika, lakini hapa tungekuwa kila mmoja amepiga sinia yake ya biriani au pilau. Madha qala anifa, alikinena nini yule Sayyid Muhdhari kwenye darasa? Hakuna shikao kitu. Lakini angalia utulivu tulionao, angalia sakina na tumaanina tulionao. Tumesahau vyakula, tumesahau vinywaji, tumesahau makochi na mafeni na maesi. Kila mtu nyumba yako hata kama ni kibanda ni starehe kwako. Kila mmoja amesahau kwake. Tuko katika darasa ya ilmu, tuko katika darasa za Qur'ani, tuko katika nafahati za Ramadhani. Mwenyezi Mungu atumiminie iman katika nyoyo zetu inshallah taala. Lakini ndaa ndio msingi wa kutafuta ilmu. Baada ya kuchoka, sio ndaa na huku ulikuwa umelala. Laqad laqina min safarina hadha nasaba taaba, tushachoka sisi, extremely tired, au sijui kuna neno gani zaidi ya hivyo, mtu ambaye ametaabanika kweli kweli.
نصب.
Atina ghadaana, lete sasa tena ni lunch bwana, na siku zote lunch wa heavy. Hakuna kitu, mwambia bwana ule samaki ittakhadha sabilahu fil bahri. Baadhi ya wanazuoni wenye ilmu alwaqf wal ibtida hukoma hapo, fattakhadha sabilahu fil bahr, kisha kwambia saraba. Allah Allah Allah, yani alitoroka hasa ule samaki. Na tunajua samaki akikimbia akiyataka maji na ana nguvu, ilikuwa mambo ya ajabu. Alishopoka kwenye kikapu, nikamuona mimi mwenyewe kwa macho yangu namna anavyokimbia. Kisha mara pili akamwambia takhadha sabilahu fil bahr ajaba. Yale mandhar Musa ungaliyaona yalikuwa mambo ya ajabu sana. Akamwambia maajabu yako huko mbele, dhalika ma kunna nabghi, mambo yameanza sasa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akitaka kukuongoza atakuonesha shekhe lako yuko mahala gani. Hiyo ndo jambo la kwanza. Tumetajiwa hapa Al-Imam Abdurrahman Mashhur Balfaqih, ambaye ni mwanafunzi wa Al-Imam Al-Haddad, Maulana wa Sayyiduna Al-Habib Qutb ad-Da'wah wal-Irshad wa Ghawth al-Bilad wal-Ibad Abdullah bin Alawi Al-Haddad, nafa'ana Allahu bi'ulumihim amin. Alikuwa ni mwanafunzi wake katika wanafunzi wake wakubwa, mpaka Al-Imam Al-Haddad aliwahi kuapa yamini, na watu wakubwa hawaapi hivi hivi, la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, walikuwa hawaapi viapo vya ovyo. Wakiapa yamini huapa katika mambo ya kweli, mambo ya haki, mambo makubwa. Akamtokea shuhuda mwanafunzi wake akisema, wallah ma fil akwan mithlu Abdurrahman, Na hapa yamini, wallahi hakuna katika ulimwengu hunu mwanachuoni mcha Mungu na yeye yuko hai. Shekhe hapa yamini hakuna mwanachuoni kama mwanafunzi wake na yeye yuko hai. Huwa amempa shahada kiasi gani? Na hizi shahada za kutoka kwa mashekhe moja kwa moja kuwakubali wanafunzi wao zilikuwa ni shahada ambazo kwamba zina athar katika alalam alislami, katika majalati za ulumi. Zilikuwa ni shahada ambazo kwamba za watu waliostahiki kupewa shahada. Leo shahada ni makaratasi, leo shahada ziko kila rangi, lakini katika waqi', katika hali ya khalisi ya Waislamu hakuonekani athari yake, na ilmu yaenda ikipungua na shahada zenda zikiongezeka. Mtu mmoja aweza kukutolea shahada 12, haistahiki hata moja. Ile alihonga, ile alipitishwa na jamaa yake, ile mwalimu rafiki yake alimpendelea. Natija ni kuja kuudhuru umma wa Kiislamu. Mimbar zatumika vibaya, mihadhara yatumika vibaya, madarasa baadhi yake mengi yatumika vibaya, sababu watu hawakupokea kwa mashekhe zao. Al-Imam Abdurrahman ana kasida yake ndefu akiitwa Rashafat Ahli al-Kamal wa Nasamat Ahli al-Wisal, Ikhwanana bil Masjid al-Harami. Matla yake kule mbele atuambia katika yanayotuhusu, fatlub liqa ash-shaykh bikulli hila fa innahu lilmubtagha alwasila man lam yakun shaykhun lahu dalila fa shaykhuhu ash-shaytanu fil khayali. Sikia maneno hayo, akwambia mtafute shekhe lako nani? Leo mashekhe wamepungua sana, wako lakini wamepungua sana sana sana, na wengi wamejifita kwa sababu ya fitna ziliyoko na uharibifu mkubwa ulioko. Wamekuwa zile bidhaa zao walonazo hazina soko katika ulimwengu ambao kwamba umeshikiwa hatamu, waongozwa na ibilisi na askari zake, kifikra, kiuchumi, kwa kila nyanja ibilisi ameshika hatamu, awaendesha wanadamu na awaharibu wanadamu, mpaka wamekuwa mashekhe hawaonekani. Mashekhe waonekanao ni wa kuharibu na wa kupoteza watu. Media ya wamulika wao, media ya watangaza wao, media ya watanguliza wao. Wale wafaao kutangulizwa, imekuwa katika mashindano ya farasi kumetwa na punda, ati punda ametoka namba 1. Farasi wakaamua kushika ndia ende zao. Kwani watu hawatofautishi baina punda na farasi? Hebu mashindano ya farasi. Kazi ya kuongoza dini ni ya ulamai wa cha Mungu. Kuna ulamai, kuna na umala. Ulamai ni wale wenye kumcha Mungu kama atakaokueleza katika hii kasida. Basi mtafute shekhe lako, usikae tu hivi hivi ukasema mimi sikujaliwa. Tafute shekhe lako, fatlub liqa sheikhi. Angalia katika ulimwengu wa Kiislamu leo, nani mimi nikimshika atanipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nani mimi nikimshika nikimfuata? Na ndio sharti hiyo uiweke mapema, kama Nabii Allah Musa alivyomwekea Al-Khadir alayhi salam, alimwambia hal attabi'uka, kama tulivyosikia kwa Al-Habib Muhdhar, hal attabi'uka, ile ala pale ni ya sharti, ala an tuallimani, kwa sharti bwana, sio nikufuate unipoteze time yangu tu. Maana kuna watu kwamba bwana mlete mwanao, umfanyeni, niletee bwana wanao, niletee bwana. Yeye mwenyewe hana elimu, faqidu shay'i la yu'ti, yeye hana elimu, ataka kupoteza time ya watoto wa watu. Aisabu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, miaka 8 mtoto yuko kwa mwalimu, hawezi hata kuisoma suratul Fatiha ikasalimika, hajakhitimu hata Qur'ani, hajahifadhi hata juzu amma, hajui tafsiri hata ya wadhuha, na yeye aongeza wanafunzi tu. Kisha siku ya hafla, alhamdulillah, madrasa yetu ina wanafunzi 1000. Watoto wa watu wamekula fi na wao hawana fi, hawana kitu.
Kwa hivyo ala an tuallimani bi sharti an tuallimani, nikufuate. Angalia mambo hayo. Mwanafunzi aweka sharti, lakini sharti ambayo yamfurahisha mwalimu. Huyo amekuja kusoma kweli. Shekhe langu mimi nimetoka mbali, nimekukusudia, nimekuja nataka ilmu yako, lakini basi nakuomba katika kusuhubiana na wewe unifundishe, nikirudi nirudi na ilmu yako nikaitangaze. Ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Hakumwambia ilmu, akamwambia mimma ulimta ilma, akamwambia mimma ulimta rushda. Kitu anachotafuta ni rushd au masala mengine, atafuta kuongoka, aone namna gani Mwenyezi Mungu alivyowafungulia waja wake, pamoja na yeye ni katika khawas wa waja wake. Na hiki ndio kitu kikubwa hupewa watu wakubwa tangu utotoni. Walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Nabii Allah Ibrahim mapema mapema tulimpa rushd, tulimuongoza. Na Mtume sallama alipoa naye uongofu tangu ni kijana. Alifan nuska mwenye hamzia atuambia wal ibadata wal khalwata tiflan wa hakadha an-nujaba'u wa idha hallat al-hidayatu, ndo rushd yenyewe hiyo. Wa idha hallat al-hidayatu qalban nashatat lil-ibadati al-a'dha'u. Tangu mapema kijana utamuona apenda penda madarasa, apenda msikiti, apenda ilmu, apenda tabia mzuri, apenda kuketi na watu wazuri. Basi abshir, ashakwambia mimi ni nani. Na ukikiona kitoto kwanza na mapema kina wafriti wafriti, kina uibilisi uibilisi, apenda maneno machafu, apenda kufuatana na watoto ambao kwamba ni wakora ni wahuni, basi mpatilize mapema. Wayanshau nashi'ul fityani minna ala ma kana awadahu abuhu wama dana alfata bihijan walakin yuawiduhu at-tadayyun aqrabuhu. Wewe mzazi, wewe kaka, ndugu mkubwa, mwalimu, tusaidiane kuwalea watoto katika malezi mema. Nabii Allah Musa alipompa sharti akamwambia, ili uniongoze, unipe ilmu ya kuniongoza. Ndio vita vote huko mbele. Akamwambia, mbona umeua, mbona umepasua jahazi? Manake wewe mimi ninakuja uniongoze, unipoteza sasa. Na ilmu iliyoko hapo ni kwamba Nabii Allah Musa yeye amesimama na sharia, ilmu dhahir, na huyu bwana mkubwa Saidina Al-Khadir amesimama na ilmu al-batin, ambapo kwamba ni ilmu al-haqiqa. Na sharia na haqiqa hazipingani katika ukweli wake, ingawa katika sura yake ya nje inaonekana kwamba huyu amekhalifu, kumbe hakukhalifu, ni wewe hukuelewa. Wasallim li ahli llahi fi kulli mushkilin. Maulana Sheikh Abubakar bin Salim Fakhrul Wujud katika taia yake atuambia, wasallim li ahli llahi fi kulli mushkilin ladaika ladaihim wadhihun bil adillati. Wewe salim amri, baga silaha li ahli llahi, mbele ya wacha Mungu, watu wa Mungu. Utamwona afanya mambo hayaingia akilini, maadamu ni mcha Mungu basi ayafanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Wa ma fa'altuhu ana amri, twafuata sisi.
An amri.
Ladaika, mushkili ule ambao kwamba ukuelewa uko kwako, kwao hakuna mushkili. Ladaihim wadhihun bil adillati, wana adilla kama Nabii Allah Musa alivyoonyeshwa adilla na Saidina Al-Khadir katika yale matukio yote aliyoyaona. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, yarhamullahu akhi Musa, lau angesubiri Mtume Musa alayhi salam tungeleona mengi kwa Al-Khadir, lakini Mungu kwa akili zetu zilivyokuwa ndogo na imani zilivyokuwa chini, hayo matatu mtu asoma kwenye Qur'ani na bado yaona vipi huyu? Ilmu al-haqiqa yashutua, imemshutua mtume katika ulil azmi. Kwa hali kama hii tunaona wazi kwamba ilmu ina sharaf kubwa kwa mwanadamu, na ndio sababu ya kukirimiwa. Hiyo wahamalnahu fil barri wal bahri ni kwa elimu bwana. Walaqad karramna bani adama wahamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibat Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Yawma ya'ti kullu unasin biimamihim faman utiya kitabahu faulaika yaqra'una kitabahum wala yudhlamuna fatila. Darasa ni tamu, haswa katika mwezi wa Ramadhani, haswa darasa ya tafsiri ya Qur'ani, haswa darasa hii ni ya Mahuru, ambao kwamba alhamdulillah tumezoezeshwa kuambiwa maneno mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maelezo matamu yenye hikma ya kutukurubisha na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Sina budi hapa kumshukuru Al-Habib Al-Sayyid Muhdhar Ibn Al-Habib Al-Sharif Al-Arif Billah Sayyidi Abdurrahman Khitami kwa kunikaribisha mimi mdogo wake, mwanafunzi wake, ili na mimi niseme chochote mbele yake na mbele ya nyuso zenu, tupate dua zenu. Mwenyezi Mungu amweke inshallah, ampe umri tawil na afya, azidi kutuendelezea mambo ya khairi kama haya. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe himma, tusifanye uvivu, tuendelee kuhudhuria na kufaidika na darasa, na Mwenyezi Mungu atatuongoza njia sawa. Walhamdulillahi rabbil alamin, wal afu minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.